Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na kuletea kipindi cha Hodi Hodi Mitaani, na leo nimetembelea kwenye mtaa wa Rutemba. Mtaa huo barabara yao imeharibiwa na maji. Maji ya mvua yaliharibu barabara na pikipiki, gari, watu wa kuvuka kwenye miguu, yani wanateseka sana kusema wavuke barabara hiyo. Kwa hiyo ungana nami zaidi utapata kujua mengi kupitia barabara hiyo iliyoharibiwa na maji. Hodi Hodi Mitaani, kama nilivyokuambia niko kwenye mtaa wa Rutemba na weza kuhojiana na mtu mmoja hapa. Kaka jambo.
Jambo sana.
Kaka, jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Jemersi Mzero, ni naikaka Kungwe kule chini Radio Le Messager du Peuple, lakini pale ni hapa hivi na kufatana na gisi mai ilitubomolea gisi ilianzaka polepole juu zamani njia hii mai ilikuwa napitia ni hapa yulu, unasikia? Kwa gisi njia yako napita mai ikaonekana kama huko watu wenye waluzia parcele hapa yulu kwa uzia parcele. Sasa bakane kwa nazogelea mai polepole polepole, kuzogelea polepole hapa yulu kwa natia miti ya mianzi sasa vile ile kwa tunatia miti hapa yulu. Sasa bakana wanaingola polepole mpaka sima ilipata nguvu ya kubomola ikafikia hapa. Haiko mara kwanza na bomola,
Manake haya maji sio mara ya kwanza yanafanya hichi kisanga.
Au moins trois fois hivi na bomola hivi. Mais hii inabomola hii mwaka ndio ya ajabu.
Sasa unaweza unasema nyumbani ni hapa, familia yako iko hapa hapa karibu ya haya maji wala umeitoa hapa?
Sie familia yangu yote naikala kule vile Kakungwe. Mais hapa ni parcelle yenye mzee anasaidiaka vitu ya kulima na wengine. Yaani parcelle ya projet.
Mena naona watu mkuvuka wanasumbuka sana hivi. Sasa hatua gani mshakamata juu ya hii barabara? Aiza serikali ishabakamatia hatua gani juu ya gisi watu wanasumbuka hivi?
Hatua mzee aliandikaka barua kusema analomba msaada ku MONUSCO, akalomba msaada ku mairie bamsaidie kama anaweza kutumia mashini kwa msaada wasaidie wachimbule mai pour que irudie njia yake, me mpaka hivi hatuyaona kitu. Sasa bakatumana tena ku MONUSCO. MONUSCO hapa juzi juzi tulisikia kama ilikuwa hapa kia kupima. Yose tunaona mawazo yake iko napanga saa zima kama ni kutia kilalo. Oro kilalo haipashi kuwa hapa, iko njia ya mai kupitia kushuka kwa mashamba za watu.
Sasa jusqu'à maintenant manake mlituma mabarua na hakuna reaction yote yenye ishapatikana.
Ndio, depuis alitumanaka barua umwe kama 3 semaines hivi hakuna reaction ishapatikana. Njoo anaamua yeye peke kwanza aanze polepole juu yeye peke hawezi weza, haona msaada ya mtu yeyote, asaidie basi, aoneshe mfano ya kufungula mai kidogo aizivie, kama atakia msaidia par après la ça va.
Manake hao wenye wako natengeneza hapa mzee ndo aliwalipa kusema wafanye hiyo.
Ndio hao wote wanatumika hapa, mzee anabalipa na iko mara kwanza. Kule nyuma tena walianzaka kule mbele imekaonekana ni parefu sana. Pour que hapa malize franga zitamba mingi sana. Njoo kalomba msaada mashini parce que kwenye mashini inatumika na kwenye mtu anatumika kuko tofauti.
Yes.
Jambo sana.
Mzee, jina lako nani?
Yangu Nyandwi Vianney.
Mzee, unaweza ukatuelewesha aidha ukatuambia haya matatizo hapa kwenye hii barabara yalianza lini? Kwa sababu naona wewe ni jirani tu hapo, unaishi hapa karibu na hii barabara.
Matatizo tuko nayo ni mai inabomola barabara ikatupiga kunyumba ikabomola manyumba ikabomola mashamba. Ndio matatizo tuko nayo ya hii mai inabomora.
Eske hii mai inakuwaka hapa kila siku wala hii njia ni ya mai kila siku wala hii mvula inyesha ndio ilisukuma tena hii mai?
Kila mwaka inabomora, inawacha njia yayo ikabomora ikadukutana kunyumba.
Manake hii mwaka iliacha njia yayo ya mai ikakia kudeborde kapita mpaka huku kwenu.
Hii mwaka iliwacha njia yayo inapita kama ikabomora ikadukutana kunyumba ikabomora manyumba na mashamba.
Sasa mzee, unaweza ukatuambia ilikuwa kuwaje juu wewe unalala hapa na mai iko karibu tu na mferegi yako? Bilianzaga saa ngapi wala bilianza tokea siku gani?
Bilianza busiku, mvula inyesha busiku, bikifika masaa 9 busiku ndio mai ilibomora. Ile saa busiku na mimi nkatoka munyumba nkakimbia, nkarudia mchana kuangalia jinsi biko.
Manake mwayo usiku ulifika unakimbia kwanza juu ya kuogopa.
Nilipita na chinjia mai iko inapiga kunyumbi na injia munyumbi na haribisha vitu.
Na msaada wote ameyapata, hata msaada tu unaona pale watu wako nafanya kazi, ni msaada wa serikali wala msaada wenu tu mwe peke binafsi mnaamua kujitengenezea mwe peke?
Hatuyapata msaada, hakuna mwenye alikuya tusaidie kwa hii mai.
Sawa sawa, merci. Hodi hodi mitaani, kama nilivyokuambia niko kwenye mtaa Rutemba. Mama jambo.
Jambo mama yangu.
Mama, unaweza jina lako nani?
Jina langu Malika.
Jina lako Malika. Mama, unaweza kutuambia kutokana na hii hali hapa gisi ya maji gisi unavyosumbuka?
Hapa tunapenda tuko tunasumbuka na mai, wakati ya kusumbuka tunapenda batutengenezee hapa tu.
Tupate pumuzi. Tunahangaika sana.
Na hii hali unaweza kutambia ilianza siku gani? Kila siku panakuwaga hivi?
Kila siku.
Kila siku ndio panakuwaga hivi kila siku, wala ni juu ya mvua?
Wakati ya mvula tu ndio inakuwaka hivi.
Ah, wakati ya mvula tu ndio inakuwaka hivi.
Inakuwaka bien. Haya.
Kaka, naona uko hapa unajihusisha na shughuli gani hapa? Naona kama barabara imeharibika hapa na uko na jembe, uko na beshe.
Sisi ni wa volontaire, tunasaidia kutengeneza, maana gari zinazamazama hapa sana tangu mmomonyoko umeshuka, watu wanaanguka, watu wanateseka vikali sana.
Ah, sasa kaka, mwa mlijitolea tu kutengeneza wala kuna mtu mwenye aliwalipa aiza kuambia mfanye hiyo kazi?
Yani volontaire, yani ni sisi wenyewe kusema watu wanateseka tuwasaidie kwa kuwaokoa namna hivyo.
Ah, na sapoti gani mnayoipata kwenye serikali?
Sapoti ni kutushukuru shukuru vijana, courage tu, courage tu, na hivyo tunaendelea namna hivyo.
Ah, na kufanya kazi mnafika hapa saa ngapi na mnatoka hapa saa ngapi?
Tunafika hapa saa 2, tunatoka hapa saa 11.
Na hiyo saa 2 mpaka saa 11 hata maji ya kunywa hakuna mwenye anawapatia ya kunywa?
Tunapata ule msaada mdogo mdogo, saa moto inapozama, kagari ile mia ile ndogo ndogo yani.
Ina maana wa motari wakipita wala wa gari ndio wanabachele 200 100 francs ndio mnapata kisi ya kunywa maji. Baada ya hiyo msaada hakuna msaada mwingine ambao mshapata?
Hakuna wengine tushapata.
Asante. Hodi mitaani, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia niko kwenye mtaa wa Rutemba na huyu ni kijana baadhi ya wenye wanajitolea kuja kuona kama watafanikiwa kuziwia haya maji. Jambo.
Jambo ba mama.
Jina lako nani?
Naitwa Karume Andre.
Karume Andre, unaweza ukatuambia ukatufasiria juu naona hapa mko mnafanya maaktivite ya kusema mtaziwia mai, mtafanikiwa kweli?
Tutafanyikiwa kama tunapata misaada ya kutusaidia, tunapata vyombo, tutafanyikiwa juu tutaenda tunatumika kidogo kidogo, saa gisi tunatumikaka pia, na tutafanyikiwa tu kuirudisha kwenye ilikuwa inaweza kupita pia.
Ah, naona huko mko mnatiatia miti. Sasa hii miti ndio itazuia maji?
Hapana, tutaweza kutafutisha masaki, tunatia mamichanga na manani majiwe, kisha tunaenda tunatia pembeni ya ile miti, mai inapata gisi ya kuvimbi narudia kwenye ilikuwa mbele.
Na hiyo masake mtapakiza njoo michanga mnatia chini?
Ndiyo, njo itakuwa mwanzo, maana yake njo itakuwa iko fundasio ya kufunga mai.
Na hii kazi mko mnafanya ni serikali ndio inawalipa wala ni mtu binafsi ndio iko anawalipa?
Ndiyo, ni mtu binafsi njo mwenyewe kwalipa juu ikapiganisha kusaidia.
Aa, na huyo mtu ni mtu wa serikali wala ni alijitolea tu?
Ni mtu mwenyewe alijitolea, haiko mtu wa serikali.
Na mlianza hii kazi depuis siku gani?
Tunaianzisha ni kwa leo hii.
Leo ndio mlianza?
Ndiyo.
Mbona sioni masake hapa, miti ndio mko nayo wala masake bado haya?
Masake bado haiyafika, me ataweza kupiganisha kuleta masake saa ingine.
Sawa sawa, asante sana na pole na kazi.
Ndiyo mama.
Na ni hapo tunafika mwisho wa kipindi chetu Hodi Hodi Mitaani. Leo tulikuwa tunatembelea kwenye mtaa wa Rutemba na gisi watu mliona, mlishuhudia wenyewe watu gisi wanavyosumbuka na kuvuka barabara kutokana na maji yalivyoharibu barabara, na tuliojiana na watu wengi, mmesikia matatizo yao, mmesikia wanataka nini, na mmeona watu ambao wamejitolea kusema eti waziwia hayo maji watafanyikiwa kweli. Na kwenda kumwona huyu anaitwa Mama Jane, mama wa maendeleo, nakwambia nakupenda sana mami. Darish Kanziko, pole sana na kazi uko Londres. Na kwenda kumwona Davumi, nakwambia tuko pamoja. Asante sana, mlikuwa nami Ramla Majaliwa kwenye kipindi chenu cha Hodi Hodi Mitaani. Msisahau kujiunga nasi ASOV TV ili mpate kupata mengi zaidi. Asante.